Unakimbia nini? Ina maana unajua ulichokifanya, si ndio?
Hapana. Mi mbona sijui chochote dada yangu.
Kwa nini unatufanya tuishi katika mazingira magumu? Wazazi wetu walikukosea nini?
Wazazi wenu ndo mimi mbona siwajui.
Sasa basi, utalipa kwa kile ulichokifanya.
Hapana, naomba unisamehe dada yangu. Haki ya Mungu mimi sijui kitu.
Aliyeua kwa upanga hufa kwa upanga.
Usiniue tafadhali. Nakuomba usiniue.
Kwa nini unamfuatilia binadamu asiokuwa na hatia?
Hayakuhusu.
Yananihusu, ndio maana nikakuuliza.
Mimi nahisi ufuate kilichokuleta.
Kilichonileta mimi ni kuwasaidia binadamu ambao wanaonewa na watu kama nyinyi.
Wewe mtetezi wa dunia.
Nahisi umenipa jibu.
Sasa hivi mimi nina sumu kali sana. Nikikukamata huwezi kufurukuta. Tabia ya kuniandama naomba uache. Utakuja kufika ukingoni. Sijui tumeelewana?
Sikia ng'ombe. Unajua, sio nilikuwa nakutisha, nilikuwa nakupima. Kingine kitu ambacho ukijui kwangu, we ni mtoto mdogo sana. Yaani hizo nguvu zako ulizonazo mpaka nakuonea huruma. Mimi kama mimi nina kucha, nina meno. Nikikukamata, aisee ndugu yangu, umekufa. Yaani nikikushika nitakuwa nakuangalia hivi tu. Ni muda mchache sana kwangu unatumia. Hata sekunde haishi. Unapaswa kuelewa. Kingine, ukiendelea kumsakama huyo binadamu, hapo utaujua uhalisia wangu, mimi ni nani.
Sasa basi, yule kijana sitoacha kumfuatilia.
Usikimbie, maana huko unakokimbilia ndio kuna matatizo makubwa sana.
Wewe ni nani?
Mimi mwenyewe sijijui ni nani. Punguza hofu,
Lakini huko nilipotoka nilikuwa nakimbizwa. Tena nilikuwa nakimbizwa na nyoka ambaye baadaye aligeuka na kuwa binadamu. Yaani bado sielewi.
nalifahamu hilo. Amna, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi huko ndo nyumbani kwangu, lakini nilikuwa nakimbia kwa ajili ya kujisaidia.
Ndio hivyo dadangu. Yaani bado sijaelewa shida ni nini. Kwa sababu nilikuwa niko shamba. Wakati naendelea kukatakata miti pale, ghafla nikaona kiumbe cha ajabu sana. Yaani nyoka si nyoka, yaani sikuweza kumwangalia mara mbili kwa jinsi alivyokuwa anatisha. Ikabidi nikimbie. Nimekimbia nimefika mbele. Yaani nikakutana na nyoka mwingine. Sekunde chache akabadilika akawa ni binadamu lakini wa kike. Akaniambia sijui mimi nafanya sijui wasiishi kwa amani. Yaani vitu vilivyokuwa naviongea mimi mwenyewe sivijui vizuri yani. Baadaye ikabidi nikimbie. Ndio nikakutana na yeye pale. Yaani mpaka sijui nifanyaje dada. Yaani naogopa hapa nilipo naongea kuna naogopa.
Pole sana.
Asante.
Kwa sasa upo na vita kubwa sana, na hiyo vita inahitajika upate msaada. Itabidi nikusaidie mimi hapa.
Unisaidie? Sasa wewe na mimi wote binadamu. Na mimi wanaonitafuta ni hao manyoka, si ni manyoka, sio wametokea wapi? Sasa unawezaje kunisaidia? Tafadhali nitakuingiza katika matatizo dadangu. Naomba tu uachane na hivi vitu. Wewe niache tu mimi niondoke, nitajua mwenyewe cha kufanya. Dada vipi? Eh?
Kwa nini unachukua muda mrefu kufanya maamuzi? Ina maana hukumbuki yule binadamu alichokufanyia?
No Dinosaur, siwezi sahau. But Binti Chui kajitolea kumsaidia yule kijana, na mimi sina uwezo wa kupambana na Binti Chui, na kama unavyojua niko peke yangu, ndugu yangu yupo katika kijiji cha pili, ndio maana nimekuja kukuomba msaada.
Binti nyoka, kumbuka yule ni binadamu na sisi ni wanyama, tuna nguvu za ajabu sana. Kwa nini yule binadamu atupatie stress? Kazi na kushinda. Unataka kuniangusha. Sikutegemea kama unaweza ukafanya hivyo. Sasa sikia, nakupa nafasi ya mwisho. Hizo poda zako na wanja zinazokupa jeuri, basi nitakulalua.
Dinosaur! Wanja siachi kupaka wala poda siachi kupaka.
Kama Binti Chui, unajua unachokifanya sio sawa kabisa. Yaani wanyama wote wamechukizwa na kitu ambacho nakifanya. You know? Yaani wameenda up and down, up and down. Unajua unawachanganya. Nilikuwa naomba hizo habari za kumsaidia binadamu ziishie hapa. Kwa sababu itafikia kipindi mimi sitakutetea kabisa yani. Sio, unaelewa? Sasa take care. Kuna tembo, kuna simba, kuna dragon. Hawajapendezwa kabisa unachokifanya Binti Chui. Kuwa makini, achana hizo habari za binadamu kumsaidia. Mimi mwenyewe itafikia kipindi shida kukusaidia, alafu utaniona kama misunderstanding, you know?
Nisikilize Dragon, siwezi kuacha kumsaidia binadamu. Alafu binadamu ametenda kosa, hakukusudia kufanya hilo kosa.
Binti Chui, mfano kitu kimoja. Wanyama wote hawajapendezwa kabisa na unachokifanya. Na unavyozidi kumtetea huyo binadamu, kuna kitu utakipata. So please, please, usifanye tuwe misunderstanding. Wanyama wote tumechukizwa. Mimi najikaza tu kwa sababu wewe ni piskali. Umeelewa? Sasa Binti Chui, angalia kuna vitu utakuja kuvitafuta baadaye vitakuja kukugharimu.
Huyo binadamu achana naye, tuishie hapa. Alafu wewe nguvu zako ndogo sana. Wewe nguvu zako ndogo sana. Unatakiwa keep real, mind yourself, yani fanya vitu vyako private, visikufanye wewe ukaanza kusaidia binadamu. Wa nini? Sisi hatuna muda wa kusaidia binadamu, you know?
Nisikilize, siwezi kuacha kumsaidia binadamu mpaka mtapoacha kumfuatilia.
Okay, unajua ushanichosha. Time to go. Narudia tena Binti Chui. Acha kumsaidia binadamu. Utanielewa baadaye.
Huu ndio uhalisia wangu. Mi sio binadamu wa kawaida, nina unyama ndani yangu. Nachokomba kitu kimoja, mimi na wewe tuungane ili niweze kukusaidia. Na hata yule kiumbe uliomkimbia muda ule sio kiumbe wa kawaida, anakutafuta. Kuna makosa ushawahi kuwafanyia. Mimi nimekuja kwa ajili ya kukusaidia tu. Alafu nahisi kama una njaa. Unaniamini?
Hilo moja chukua wewe.
Mimi silagi matunda, mimi nakula nyama.
Samahani. Nahisi kama mkojo umenibana, naomba nikajisaidie mara moja na kuja.
Njoo chukue. Umenichukiza sana.
Naomba unisamehe.
Nachukizwa na viumbe wenye nidhamu ya uoga kama wewe. Nilikwambia Sijaja kwako kwa ubaya. Kwa nini umenikimbia?
Naomba unisamehe. Haitojirudia tena.
Hilo tunda nilokupa ni kwa ajili ya kinga tu, sio kitu kingine. Ukirudia tena nitakulalua. Sitojali nimekuja kukusaidia. Amini ninachokwambia, nitakulalua.
Kwa hiyo umeamua kumpa binadamu ile kinga, si ndivyo?
Nilifahamu hilo. Ulienda kumjaribu?
Nimekuuliza, unaniuliza.
Yaani umeniuliza jibu, ndio maana nakuuliza swali. Ulienda kumjaribu?
Oh, sasa basi yule kijana sitoacha kumfuatilia kwa kile alichokifanya kwa wazazi wangu.
Yaani wewe kama wewe hautoweza.
Si unataka kucheza na mimi? Tutaona. Ngoma iko ulingoni.
Huna cha kumfanya. Samahani kwa kukuacha peke yako,
Bila samahani, nilikuwa nimepumzika kidogo.
ila kuna sehemu nilikuwa nimeenda kufanya kazi mama.
Sawa. Samahani.
Bila samahani, unaweza kuuliza.
Hivi ni kwa nini hawa viumbe wananifuatilia mimi sana? Nimewakosea nini kwani?
Ni mapema sana kufahamu, ila muda ukifika utajua kwa nini wanakufuatilia.
Sawa.
Unaweza kuondoka na mimi?
Ndio.
Ah, twende.
You look so beautiful. Wow. Hey, babe, why you not crying? Mangapi shakwambia usicry? Eh?
Haikuhusu.
Ah, don't cry, baby. You know, unajua ni sometimes nikikuona huwa mwili wangu una clock down, clock, clock, clock down. Please, don't cry, baby. Binti Joka, mangapi nakwambia nikubalie? Mimi kila kitu. Ukitaka kitu chochote mimi nakununulia. Nitakununulia Range, nitakununulia Prado, nitakununulia Rice, nitakununulia Alphard, magari yote unayotaka babe. Kwa nini unashindwa kunikubalia? Mbona uko na moyo mgumu kiasi hicho, binti Nyoka? Angalia, wanyama wote mimi ni watawala mimi. Alafu mimi ndo baba yao. Hakuna mimi hata kidogo hapo. Nitakununulia kila kitu. Ukitaka house mimi nakununulia.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Tega sikio lako kwa makini. Nimekwambia sikutaki. Niwe nimepauka, sijapauka, haikuhusu. Umesikia? Na uache kunifuatilia maisha yangu.
Oh no. Babe, utaki kwenda studio sio? Unajua kama mimi najua kuimba? Sikilize. You look so beautiful, baby. You know I'm the one to... Unaelewa? Takupeleka studio, ukarecord, upige photo shooting, twende TikTok, tukaende challenge, tufanye challenge nyingi.
Nyamaza. Niache, siko sawa.
Basi kama hutaki bwana.
Binti Chui. Ni siku ya pili sasa niko naye huku porini. Na kitu usichokifahamu ni kwamba mimi naishi na mwanamke nyumbani. Mimi nimeoa. Sasa ninavyozidi kukaa naye huku porini, namtia mke wangu mashaka ya kunitafuta kujua mimi niko wapi. Hebu tafadhali nakuomba mimi leo niruhusu nikamwone mke wangu kwanza. Alafu nitarudi. Nakuomba.
Hapana.
Sasa hapana vipi? Hapana vipi sasa? Mimi nakuelekeza mimi nina mke nimeoa. Niruhusu nikamwone mke wangu. Sasa hapana kivipi sasa? Hivi nafikiri mimi naishi maisha gani? Mimi siwezi kuishi porini hivi kama nyinyi. Nyinyi ni wanyama, mimi ni binadamu. Ah. Mimi kama tuambie ukweli mtu yule hasa nile. Nile. Basi. Basi. Wewe kisa chui. Kuna kwanza kwa menzio.
Sikilize. Nafanya kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Na nikisema nikuachie hapa sekunde mbili haziwezi kuisha. Lazima uwe umeondoka duniani.
Mimi nimechoka bana. Sasa mimi nafanyaje sasa? Mimi nishachoka kula matunda, nishachoka kula madudu, mimi nimemiss hata kula ugali sasa. Nimemiss kula hata ubwabwa. Maisha gani mimi naishi bila kula vitu ambavyo vinanili bwana? Ah. Sio hivyo bwana.
Yaani maisha yako yana shida sana. Kingine, ilo tumaini unalotegemea wewe tayari lishavunjika.
Hivi huyu mwanaume yuko wapi? Siku mbili zote hajarudi nyumbani. Hajui mkewe naishije, nakula nini, nalala vipi. Kwa nini ananiweka kwenye dimbwi zito la mawazo? Hapana, mume wangu hawezi kunifanyia vitu kama hivyo. Lakini hata kama anipendi, si ni bora angeniambia kuliko akaondoka na kuniacha mwenyewe katika hii nyumba. Mwanaume ananiumiza sana kichwa. Au amepatwa na matatizo. Ngoja nimfuate.
Umenishtua. Mambo?
Poa.
Samahani, wewe ni mwenyeji huko?
Exactly.
Namtafuta mume wangu, hajarudi nyumbani ana siku ya pili.
Yukoje?
Ni mrefu mrefu, alafu ndevu zake zina blichi blichi na kichwani pia.
Oh, alafu ni mweusi. Nishampata huyo mtu.
Umemwona siku hizi hizi?
Yaani najua kabisa napokaa.
Basi naomba unipeleke.
Nifuate.
Sawa.
Nisikilize nikwambie, hata ulie machozi ya damu hapa uondoki.
Hivi dhumuni lako ni nini kwangu? Au shida yako kwangu wewe ni kitu gani?
Kukusaidia.
Sitaki kusaidiwa. Nimesha kwamba mimi nina familia na nategemewa. Na sisi tu mke wangu atakuwa ananitafuta, niache niondoke nikaishi maisha yangu. Au unanitafutia sababu ni nini yapi uweze kunila, si ndio?
Ningekuwa na shida ya kukutafuna, ningekutafuna tangu mwanzo.
Sasa kumbe shida yako ni nini? Nimechoka binti Chui, nimechoka. Nisikilize. Na kuahidi binti Chui nitakutoroka na hautaamini.
Ushajaribu mara ngapi kunitoroka? Ushawahi kufanikiwa?
Sasa shida ni nini? Sitaki usaidiwe, sitaki.
Na kusaidia wewe pamoja na familia yako. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia tu. Na ninakusaidia kwa sababu.
Ni sababu gani hiyo? Ni sababu ipi?
Wakati ukifika utajua.
Mbona una wasiwasi?
Samahani dadangu. Tulikubaliana kuwa unanipeleka kwa mume wangu.
Yeah, hapa ndo kwa mume wako. Tushafika.
Tumefika?
Hapa ndo kwa mume wako.
Mbona mazingira hayaoneshi kama hapa anaishi binadamu? Na wewe mume wangu yuko wapi?
Swali gumu sana hiyo. Anyway, ningestay hapa nikakuletea mume wako. Kaa.
Sawa.
Usiogope bwana.
Mume wangu.
Baya.
Siku zote nakutafuta sijakuona mume wangu. Ulikuwa wapi?
Mke wangu mimi nipo huku.
Nimekuja kufanya kazi kwa huyu dada mara moja. Kuna mambo tu nayamalizia, nadhani baadaye mimi nitarudi nyumbani.
Kazi siku mbili hujaniaga. Mimi nahisi vipi nadhani?
Nisamehe mke wangu. Nisamehe, usijali, lakini mimi niko salama.
Sawa, nilikumisi sana mume wangu.
Nimekumisi pia Maira.
Dada, mbona umekuwa hivyo? Na mume wangu ameenda wapi?
Mume wako yupo, ila utamwona kwa siku nyingine, tena kwa masharti.
Masharti gani hayo?
Utajua kwa siku hiyo hiyo itakapofika.
Nimesema hivi, sitaki kusikia habari za masharti. Sitaki kujua unataka nini. Nataka nijue mume wangu yuko wapi. Usinifanye mimi mtoto kuanza kunidanganya danganya, namtaka mume wangu. Sio, umenielewa? Usinifanye
Nimekwambia mume wako utampata, ila ni kwa masharti.
Sitaki kusikia habari za masharti jamani. Namtaka mume.
Nadhani huu ndo mtego wa Matutu, lazima anase.
Binti Chui, miongoni mwa vitu ambavyo nahitaji mimi unielewe wewe ni wewe kuniachia mimi niwe huru na maisha yangu. Nimechoka haya maisha mimi, Binti Chui. Wewe ni mnyama, mimi ni binadamu. Sometimes nahitaji kuna vitu, yani mwili kuna vitu vinahitaji kama binadamu. Huwezi kunisaidia mimi wewe. Kipi ambacho yafaa zidi kuning'ang'ania kipi, Binti Chui? Ah, mimi nimechoka bwana.
Kuna muda nakuonea huruma, lakini hata nikisema nikuachie humalize hatua 10 ushakufa.
Sio kweli. Yaani sio kweli. Maana tangu umeanza kuongea maneno yako sioni faida yake, sioni. Au unanitaka, kama unanipenda niambie. Sawa? Kuko unanihifadhi hifadhi mimi mpolini humu na naishi vipi humu mimi? Ah, mimi nimechoka bwana, mimi nimemiss mke wangu.
Sikia nikwambie.
Ah.
Hata huko unakotaka kwenda, ilo tumaini lako ambalo unalitumainia kwa sasa lipo kwenye kifungo.
Alafu kitu kingine kutoka ni hayo mafumbo yako ambayo unanizungumzia kila siku. Yaani tangu umeanza kunizungumzia mafumbo, hakuna fumbo ambalo limeleta faida kwangu. Nisikilize. Nimechoka, nahitaji kutafuta njia ya kwenda nyumbani kwangu niondoke.
Sasa nishakuchoka, unaweza kuondoka.
Naenda ndio.
Ndio uende.
Wewe vipi wewe? Wajipa chui, chui itakuwa watu muona chui. Hi! Maila. Maila. Mke wangu Maila. Maila amka. Maila umekutana nini mama? Eh? He? Maila. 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 Maila, Maila, amka Maila. Mke wangu. Mke wangu. Maila. He?
Mume wangu,
Maila.
njoo mume wangu.
Hivi naota?
Njoo mume wangu.
Maila.
Njoo mume wangu.
Maila.
Mume wangu.
Huku umefuata nini wewe peke yako mke wangu?
Njoo mume wangu.
Ni sawa lakini unatakiwa nisubiri nyumbani Maila, huku panatisha, kuna vitu vya ajabu sana huku porini. Yaani maisha niliyoishi mimi siku mbili tatu, yaani nikikuadisha dunia huruma Maila. Usirudie siku nyingine tafadhali.
Nilikuwa nakutafuta sana mume wangu.
Huku porini kuna vitu vya ajabu mke wangu. Sitaki uje huku peke yako, sitaki jamani Maila, mbona nitafutia matatizo mimi jamani? Na mbona umechafuka kiasi hiko?
Mume wangu, katika kupambana kukutafuta wewe.
Hivi wewe binti Chui unanitafutia nini mimi? Eh? Unataka nini kutoka kwangu? Nisikilize. Nimeshakwambia sitaki ukaribu na wewe. Umeelewa? Na kwa bahati nzuri sasa nikwambia kwamba huyu ndo mke wangu na alikuwa anakuja huku porini kunitafuta.
Huyo ni nyoka,
Sio nyoka. Huyu ni mke wangu. Nisikilize mwanamke. Sikiliza. Mimi sio mjinga wa akili. Sawa? Nilikuwa natafuta njia ya kwenda nyumbani na nimekutana na mke wangu na naondoka naye.
sio mke wako.
Nimewaita hapa ili niweze kuondoa mtafaruku mliokuwa nao kati yenu nyinyi na binadamu. Binti Nyoka, hauna sababu ya kuwapambania sana binadamu na kulipiza kisasi. Binti Chui, naziona juhudi zako kubwa sana kumsaidia binadamu, lakini hauna sababu na hauna haja ya kumsaidia binadamu kwa sababu sisi ni wanyama. Binti Nyoka, kwa nini unawang'ang'ania sana binadamu?
Kwa sababu huyu kijana ameshiriki kuniulia wazazi wangu, hivyo nipo nao kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Binti Nyoka, hauna sababu ya kulipa kisasi, sababu huyu binadamu alichokifanya sio kwa makusudio yake, ila tu aliona kama ni mdudu wa kawaida, kwa unapaswa umsamehe na kusahau. Binti Chui, sitaki tuendelee kuwa na mtafaruku kati ya sisi na binadamu, na hatuna sababu ya kuorganize na binadamu. Sisi ni wanyama. Nimeona nichukue maamuzi. Na mbona mmekuja nyinyi tu? Dinosaur yuko wapi?
Anabandika maharage.
Binti Nyoka, naomba usogee kwa mwenzako hapa.
Nyie binadamu wakati mwingine muwe makini sana. Sio kila mdudu ukimwona kwenye ardhi hii unapaswa kumuua. Kuna wakati msitafute matatizo yasiyokuwa na lazima.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hauna haja ya kunishukuru, mnaweza mkaondoka.